Thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Klabu ya Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu ya Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umesha mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Nimesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu, sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweli, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, eh? Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomwannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii, na ni watu kwa wakishatambulishwa pap, nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Jambo la tatu ambalo wanachama walikuwa wakiliulizia ni kuhusu benchi la ufundi. Tumeshatambulisha head coach Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina, Na kocha, niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa ameingia nchini. Wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili, kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani? Stories zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi mkubwa sana. Head coach akishafika nchini ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi la ufundi. Kwa heshima hiyo na mwaliko huu wa rais wa Malawi pamoja na ndege maalum tuliopatiwa, Rais wa Young Africans ameniambia niwaambie wa Malawi, yeye pia amewaandalia zawadi maalum wa Malawi siku hiyo. Ni zawadi gani? Mwanzoni wakati nazungumza kuhusu usajili niliwaambia tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo, lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha siku ya kesho inshallah, na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Naanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans, kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kuushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambiwa unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediate leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Niwaambie utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, tumshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga.